Kwanza tunafurahia tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Aslay, na huu ni usiku maalum ambao kama unavyojua mimi na Aslay tuko wote Rockstar, na mimi pale ndo Genda Heka, ndo mkongwe, au sio?
Yeah. Yes.
Ya, kwa hiyo leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia burudani.
Sahihi.
Nataka ni enjoy nyimbo 100 za Aslay. Kwa hiyo ana ngoma nyingi sana na hizo zilizotoka nazo ni nyingi sana. Kwa hiyo leo watu wampe nafasi waone, umeelewa, wasikie kitu gani amewaandalia. Amefanya mazoezi takriban nafikiri miezi 3 kwa ajili ya hii show.
Sahihi kabisa.
Umeona amekuwa booked kwenye show nyingi, lakini akasema no, mpaka afanye tukio lake kubwa. Kwa hiyo kwa leo naomba Watanzania tumwazime masikio, tumsapoti, na kama hakuna mtu asiyojua kama Aslay hapa ana kipaji. Kwa hiyo ni siku yake kiukweli.
Sahihi kabisa. Tukizungumzia nyimbo 100 kwa miaka kawaida ni karne hiyo.
Ni kazi.
Sasa kwa Aslay miaka 10 kutoa ngoma 100 sio swala dogo, na leo kuja kufanya performance ya hizo kazi. Ommy Dimpoz, katika kazi zako wewe mpaka sasa hivi ulipofika, tukimpa maua yake Aslay sio swala dogo, na wewe ngoma 100 zimefika kwa.
Si unaweza ukaenda tu pale ukazihesabu. Kwa hiyo nachoweza kusema, unajua kina Aslay walikuja na kasi. Kama unakumbuka Aslay tangia ile mdogo wakati anatolewa na Mkubwa Fella pale, baadaye akaja akatoka, akaja kuwa kwenye ya Moto Bendi, akaja akarudi akawa solo tena mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri hana cha kuprove.
Yeah.
Cha msingi leo ni burudani zaidi, kwamba ana ngoma zake 100 na usiku huu umeandaliwa, maandalizi haya yalianza muda mrefu sana. Nafikiri baada ya hapo labda ata drop sasa new album kwa ajili ya watu wasikize ngoma mpya zaidi. Kwa hiyo hicho ndo muhimu zaidi.
As Team Rockstar mmeanza kufanya naye kazi sasa hivi, unajua nyota njema onekane asubuhi, kazi tu, so hata mwaka anafanya performance. Mmejipanga vipi zaidi kimkakati wa msanii kwamba tunatoka sasa Tanzania, we are going international, kwa sababu hizi ngoma 100 zote ni Tanzania na East Africa. What about international?
Kama unavyojua Aslay pia yuko na Rockstar, lakini pia yuko under Sony. Kwa hiyo ana project zake nafikiri ambazo zitakuja. Watazielezea zaidi kama management kina Seven, kina Leo. Kwa hiyo tumpe sikio tu leo kwanza nini ametuandalia, alafu mambo mengine inshallah. Na mimi nataka siku nyingine niwaalike walau ngoma 30 za.
Wala tumalize hivi
Kipindi anaingia Aslay kwenye lebo ya Rockstar, wewe ulijisikiaje?
Nilisikia faraja kwa sababu nani ambaye ni kama umesajili timu labda umlete Ronaldo, utajisikia vibaya? Hauwezi. Umeelewa? Yani unaona kama ni mchezaji mzuri hata kwenye nani?
sasa,
Kwenye timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
tumalize hivi Ommy Dimpoz.
Kuna project yoyote ambayo utafanya na Aslay?
Bwana, katika hili swala hili la Aslay pia nikikumbuka katika jambo lako Ommy Dimpoz, sasa hivi umekuwa ni mtu wa wote. Tutakuwa na usafiri, tutakuwa na Konde Gang, tutakuwa na Kings Music na all, anasema lebo zote ambazo upo Ommy Dimpoz. Kwa nini sasa hivi umejiweka hivi, hutaki utimu kabisa?
Hatuna haja ya kuwa na utimu, tunahitaji kusogea kama industry, kama wote lazima tuwe wamoja. Kwa hiyo si vizuri tuwe na makundi. Sometime teams zinachangamsha mziki, si kitu kibaya ziwepo, lakini inapofika swala la kusapotiana tusapotiane, na sio lazima kila mtu awe na timu. So mimi naona ni kitu kizuri tufanye kazi kwa umoja, tuwe na ajenda moja. Kama mmoja mwenzetu anatakiwa tumpushi, tunampushi kama nchi. Lakini timu za kwenye mitandao kuchangamsha game, mimi naomba tuziendelee kuwepo.
Sasa
Okay. So,
Yeah.
tulikusubiri
mi nataka nikuulize hili. Mi nataka kutoa nje kidogo.
Maswali mawili ya mwisho jamani.
Sawa. Ommy Dimpoz ameoa lakini kaoa kimya kimya. Hajatugea taarifa hata kidogo kusema bwana na
Nitawaalika kwenye mwaka mmoja wa ndoa.
sawa.
sasa
Kuna project yoyote ambayo unatoa na
Hili la mwisho.
Project zinakuja zote, wasanii wote kama alivyoniuliza anaoniona nao wote na project nao zinakuja.
Aslay?
Kwa hiyo watu wajiandae kusikiza. Twendeni ndani jamani, natakiwa kuperform.
Tulikusubiri sana kwa wema Ommy Dimpoz, hatujakuona.
Kiukweli nilikuwa na majukumu mengine, nilikuwa Zanzibar lakini nimerudi, lakini kama unavyojua mimi na wewe madam dam. Kwa hiyo ilitokea tu, lakini nimemwandalia zawadi yake moja nzito sana. Nimemwandalia zawadi yake pia Whozu, nimemwandalia kodi ya mwaka mzima.
Wauza.
Neno moja kwa Whozu.
Ame.